Vyuo vikuu barani Afrika vimehimiza ushirikiano wa karibu na jamii katika kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na ukosefu wa chakula. Watafiti, watunga sera na wadau wa mazingira walitoa wito huo wakati wa mkutano wa Africa Universities na Climate Week mwaka 2026 uliofanyika chuoni kikuu cha Kenyatta, wakisisitiza umuhimu wa kuunganisha utafiti wa kisayansi, maarifa ya asili na ubunifu wa jamii. Milka Thoya anaarifu.
Kongamano la African Universities and Climate Week mwaka 2026 uliofanyika katika Chuo Kikuu cha Kenyatta umeshirikisha watafiti, viongozi wa vyuo vikuu, watunga sera pamoja na wadau wengine kutafuta njia za kielekeo na kuunda suluhisho kwa athari zinazoongezeka za mabadiliko ya tabia nchi barani Afrika. Usimamizi wa Chuo Kikuu cha Kenyatta umesisitiza umuhimu wa kuunganisha jamii za vijijini na mjini kupitia kubadilisha maarifa ya asili, ukisema kuwa njia hiyo ni muhimu katika kuimarisha hatua za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Hosting AUCCW 2026 here at Kenyatta University is both a privilege and a responsibility. It reflects our dedication to strengthening partnerships between universities and communities, bridging urban and rural divides through shared learning on food systems, health, and livelihoods, elevating indigenous knowledge systems as vital pillars of climate action.
Watafiti wanasema ushirikiano na ubia wa karibu utasaidia kuhakikisha kuwa matokeo ya utafiti wa kisayansi yanatafsirika kuwa suluhisho linalowanufaisha wanachama wa jamii moja kwa moja.
We believe there is an amazing opportunity to come together, to unite, so that climate and other environmental and health issues that are similar are seen as opportunities, not only a crisis, but a chance to come together and bring out the best of who we are.
And our interest is largely to see how we can be able to synergize the activities in the indigenous communities by complementing what they do through research. And so we are co-creating with the indigenous communities and the public out there through our research and collaborations.
Wadau pia wamezungumzia umuhimu wa kuziba pengo kati ya jamii na watafiti, wakisema ushirikishwaji wa kimaana wa jamii unaweza kusaidia kuhakikisha utafiti unajibu mahitaji halisi ya wananchi.
We are really looking at basically continuing to bridge the gap between science or between research and community engagement, where we center communities, indigenous knowledge, children. And so from this second edition of AUCCW, we are really looking to see how, and we're also, this is the urban setting, with the previous one having been the rural setting. So we're basically wanting to bridge those divides, bridge those gaps.
Wadau sasa wanatoa wito wa kuongeza uwekezaji katika utafiti, ubunifu na ushirikiano na jamii, wakisema Afrika inaweza kuimarisha mwitikio wake kwa mabadiliko ya tabianchi kwa kuunganisha sayansi ya kisasa na maarifa ya asili pamoja na suluhisho za kijamii. Yvonne Shirisha, Runinga ya KU.